Kwa jina naitwa Fatuma Seif Chembela. Jukumu langu kama CCW ni kusimamia mashauri ya watoto katika kijiji changu pale Kisiju Pwani. Nina wateja 12 walezi, watoto wako watatu ambao wanaishi na maambukizi. Mteja wangu nilikutana naye kwenye mazingira ya nyumbani baada ya kupata mafunzo, tukapewa uelewa kwamba na dalili za hasa hasa, kwa sababu ukimwi huwezi kuupima kwa macho. Kwa utulivu kabisa nikajielezea kwamba ni nani na ninakusudia nini. Kwa hiyo akawa wazi, akaniambia mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na hata huyu mtoto wangu vile vile anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na hasa na hata mume wangu, lakini afya yetu kama unavyoiona, tunaumwa, tunatibiwa hospitali, tunaenda kliniki, lakini afya ni bado.
Alikuwa anasumbuliwa sana mwanangu. Hali ilikuwa mbaya, tumbo lilijaa kama anataka kupasuka. Alinichukua akanipeleka kwenye kituo cha afya,
Uhusiano wangu mimi na vituo vya afya ni mzuri kwa sababu wakati tunapewa mafunzo na JSI waliitwa manesi wa kituo cha afya Kalole. Kwa hiyo pale tukashirikishwa kwenye mafunzo, wananitambua wajibu wangu na majukumu yangu.
nikaanzishiwa dozi. Nikaja nyumbani nikatumia dozi, ikawa hali sio nzuri. Akanambia wewe endelea tu usiziache dawa la nini. Nikaendelea na dawa mpaka nikapata nafuu. Badala ya kukutana na huyo, hali yangu ipo mzuri, kuanzia mimi hadi mtoto. Hali ninashukuru Mungu, maana yake nilikuwa sitegemei kama mwanangu mpaka leo nitakuwa naye.
Anawatembelea, nawapa moyo, nawafariji, nawakumbusha kunywa dawa, nawakumbusha kliniki, nawakumbusha lishe, nawakumbusha watoto wadogo wapeleke kupata chanjo. Kwa hiyo najisikia vizuri, najisikia faraja. Sasa hivi wako vizuri, mama anafanya shughuli zake zote, analima, anachota maji, yaani anafanya shughuli zake za kijamii zote. Mtoto anacheza na wenziwe, anaenda shuleni, haumwi mtoto wala mama, hawasumbuliwi chochote yani. Kiafya wako vizuri, kwenye jamii wanatazamika vizuri. Kuugua ukimwi au virusi vya ukimwi sio kufa. Unaweza ukanywa dawa ukaendelea na maisha. Nimependa na imenisukuma ili nisaidie jamii yangu ya wanakisiju na wengine kwa ujumla